Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, ukiwa unaendelea kuangalia channel yako hii pendwa, mimi nikukumbushe tu kuzidi ku like, ku comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari yetu kila mpya kila inapoingia. Na hapa niko viwanja vya Zakhem ambapo kumefanyika tamasha hili kubwa la kutoa hamasa kwa mashabiki, wadau na wapenzi wa Yanga kuhudhuria kwa wingi Jumapili hii kwenye mechi ya fainali ya timu yetu hii ya watoto wa Jangwani. Hapa nimekutana na wanazi wakubwa kwelikweli wa timu hii, naye Alianga Chuma na ninaye hapa Bodi Yanga, na huku mwisho kabisa ninaye Nyumba Yanga.
Chuma iko nyumba vyumba hivyo vitupu.
Bwana, hongereni sana.
Asante sana.
Bwana, Yanga mwaka huu tunaupiga mwingi.
Tunaupiga mwingi kumbe pamoja na wewe. Nimeshukuru sana ndugu yangu. Tuko wengi.
Tuko wengi sana, tunaupiga mwingi.
Tunaupiga tunaupiga mwingi.
Kuelekea sasa siku ya Jumapili hapa, kwa popote Bodi Yanga utakuwa na lolote la kuambia mashabiki wenzako, wachezaji, wanachama na kuangalia pale?
Kwanza niseme shukrani sana leo Zakhem imetoka imetapika. Yaani wameonyesha namna ambavyo wanaitaka fainali. Huu ni mchezo mkubwa ambao tunajiandaa kwenda kucheza siku ya Jumapili. Na kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi, tiketi zimekatwa nyingi na makampuni, tiketi zimekatwa nyingi na rais wetu wa nchi, tiketi zimekatwa nyingi na mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo kilichobaki wao wachache ambao watapata nafasi hiyo ya kuingia Benjamin Mkapa, sababu Young Africans ina mashabiki zaidi ya milioni 60 Tanzania, ina zaidi ya mashabiki bilioni 1 duniani, ina mashabiki bilioni 1 duniani. Wachache tu watakaopata nafasi ya kuingia Benjamin Mkapa 60,000. Tujitokeze mapema kwenda kuangalia mchezo huu. Tumeambiwa tiketi za shilingi 5,000 ambazo zimenunuliwa na makampuni zitagaiwa Benjamin Mkapa ukiwa umevaa jezi ya Yanga. Kinachokupaswa ufanyeje ndugu yangu?
Ya upendeze, wahi mapema, uchukue tiketi yako. Uongozi wamethibitisha kwamba namna jinsi ya uchukuaji hizi tiketi kwa sababu watu wengi walikuwa wanaulizia ulizia sana kwamba tunapataje, tunapataje, umeona. Kwa hiyo wewe wahi mapema. Yaani cha msingi wahi mapema. Na uongozi umefanya hivi kwa sababu kisha kupa tiketi hapa, mwisho wa siku utafika hivi, mara kwenda kuuza mara nini. Kwa hiyo wahi mapema Benjamin Mkapa, tupia pendeza uzi wako wa Yanga Afrika, tuende tukaweke historia. Kwa macho yetu tunaona timu inaicheza fainali. Tuache propaganda hizo za kuwa hao walikuwa mitende na juisi sijui nini wacheza tunapata mechi za kanga. Achana na hayo mambo. Twende kwa macho yetu tukaone.
Sasa Alianga, unaeleza vipi furaha ulionayo kutokana na hamasa ambayo viongozi wetu wakubwa wa serikali wametoa, ukianza na Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa, unaizungumzaje furaha ulionayo?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona kwamba wanatupambania na sisi acha tuwapambanie. Sisi cha kuwaheshimisha ni kuwaletea tu kombe. Yaani tunamletea kombe mama bwana mama kombe lako hili. Wewe ndio umetuheshimisha, wewe ndio umetuchallenge sisi kwenda kupambana. Kuna watu tulikuwa wamechallenge sana, wameishia njiani. Mwisho wa siku wameisha na ngwanda sijaona, wakarudi na korosho, wakaenda sijui Morocco, wakarudi na maabaya. Kwa hiyo mama hatujamwangusha. Mama sasa hivi anaipigania Yanga na Yanga iko mikono salama. Sawa. Kwa hiyo tutaendelea kupambania hii fainali, kuendelea kuhakikisha kwamba mama hajafanya makosa kununua yale magoli na ile ahadi zake alizozitoa zipo sehemu salama.
Bwana Nyumba Yanga, una lipi la kuambia wachezaji?
Ewa ndugu.
Sasa geukia kamera waambie wachezaji wangu ambao kesho wanaingia pale kujitupa kiume. Sasa unawazungumzaje kwenye hatua hii ya fainali ambayo ndio ya mwisho?
Mimi kwanza sina la kuambia wachezaji kubwa, kutokana na kila mchezaji wajibu wake anajua na mwenyewe anajua kafika kwenye hatua aina gani. Kwa hiyo nikisema nitawaambia mimi nitakuongopea, ila wenyewe wanajua wajibu wao ni nini cha kufanya. Ila mimi nalo la kuambia mashabiki. Mashabiki tumeambiwa tujitokeze kwa wingi. Ushanielewa? Gharama kwako wewe ni kitu hiki, vitu hivi viwili. Kupanda daladala mpaka kufika uwanja wa Benjamin. Gharama yako ya pili, uvaa t-shirt ya njano au ya kijani. Ole wako uje t-shirt lako lisieleweka, uvae makazu yako yasiokuwa na maana, unashangilia shangilia kiboya boya, tunakupa kesi ya kuhujumu uchumi. Haiwezekani mama katoa fedha, katoa kwanza fedha ya kununua tiketi. Katoa fedha mama, katoa ndege, umeelewa? Katoa tena mama hela nyingine, kila gari moja milioni 20. Ile hela mama kama angesema jenga hospitali, angejenga hospitali kubwa sana Mbagala hapa. Watu tungekuja kutibiwa bure, umeelewa? Lakini mama kajitolea kwa ajili ya Yanga. Sasa wewe nani? Vula vula gani umeshinda? Umekula miogo yako Kisharinze huko Mbagala Kisemvule si wapi, unakuja pale na mshiriki wako na nani kanzu yako unaishangilia Waarabu. Tunakukamata na kukupa kesi ya kuhujumu uchumi.
Bodi Yanga, wewe tutarajie saa ngapi pale siku ya Jumapili?
Mimi nitakuwa na mkesha pale. Mimi siku ya Jumamosi kesho nitaondoka nyumbani mapema kabisa kuanzia mida ya saa 11 jioni kesho Jumamosi. Nitakuwa pale Benjamin Mkapa na mkesha wangu, tutalinda uwanja, tutakuwa na wenzetu wa Yanga, tutashangilia pale mwanzo mwisho kwa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Watakaokuja Jumapili sisi watakuta geti limefunguliwa, mimi niko ndani.
Na kwa ujumla wenu sasa, kwa ujumla wenu Hii hapa. Na nafikiri kama Yanga itashinda mnatuahidi nini sisi
Kwanza nikwambie, sisi tunachoahidi ni furaha. Sisi tunataka timu yetu ishinde. Ndio tunachoenda kukipigania kwa Mkapa. Kwa hiyo tunachosubiri ni ushindi, vyovyote utakavyokuwa, lakini kitu kikubwa kuliko lote, washabiki hawatakiwi kwenda na matokeo kiwanjani. Hili naomba niwasihi.
Maana kuna wengine washaanza kuahidi kwamba
Ndio maana nasema mapema, hatupaswi kwenda na matokeo kiwanjani. Fainali zipo hizi, sio fainali moja. Fainali zipo mbili na mechi iko hapa, mechi iko Algeria.
dakika 180
Dakika 180. Tanzania inahitaji kombe. Kombe aidha lipatikane kwa Mkapa, kombe aidha likapatikane Algeria. Watanzania wanahitaji kombe. Hili ndio linalobaki kwenye mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo matokeo ambayo yatatoka katika matokeo ya mpira tutayapokea kama washabiki wa Yanga, tutaondoka nayo. Tutajua kwamba kuna dakika zingine ambazo tutaenda kuzicheza Uarabuni kwa ajili ya kulileta kombe nyumbani. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, wananchi watakaokuja, sio kwa sababu umelipiwa tiketi na Mama Samia, ukifika pale umeiona sare unaanza kutukana viongozi, unaanza kutukana nchi. Sisi hizo habari hatutaki. Tunawaambia kabisa mapema, tiketi ukinunua kwa mwenyewe kwa hela yako, uchungu unauma, huwezi kutukana. Ila hizi za bure ndo zinaletaga matatizo ambazo watu watafunguliwa mageti. Kwa hiyo wanakuja, tunaomba waje kwa wingi tuishangilie timu. Tukipoteza tumepoteza pamoja, tukishinda tumeshinda pamoja.
tumeshinda pamoja.
Au unasemaje ndugu yangu?
Yeah, ndio inavyokuwa.
Eh bwana, nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Mbagala Zakhem ambapo leo kulifanyika tamasha la Yanga. Mimi ni Abdalla Mensa na hii ni MMAKA TV bwana. Pamoja sana wanangu.
Wakati kula chuma hiyo.
Kula chuma.